السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا. ينور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم ذكرنا منه ما نسينا.
آمين.
وعلمنا منه ما جهلنا.
آمين.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا وانظر برحمتك إلينا يا رب العالمين.
آمين.
Sheikh Muhsin bin Ali mwenyewe ni shekhe na babake alikuwa ni shekhe. Leo ni fakhri kubwa kumpata, sijui nimuite ni babangu ama nimuite ni mwanafunzi wangu. Kwa nini nimuite babangu? Kwa sababu jina lake lafanana na jina la babangu. Muhsin bin Ali ndio jina la babangu. Au ni mwanafunzi wangu kwa sababu ni mwanafunzi wangu, najifakhiri na nafurahi ninapoona wanafunzi wakawa twasema wamewashinda walimu zao. Hiyo ndio fakhri yetu. Na leo tumemwona hapa na kazi zake twazitambua. Ana kazi kubwa sana anayoifanya, ana jihadi kubwa sana anaopigana. Hakika na kuombea Mungu zaidi, Mwenyezi Mungu akuwafikie.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu akukundulie, Mwenyezi Mungu akupe ilmu na amal na ikhlas inshallah.
Amin.
Na umma uzidi kufaidika na wewe.
Amin.
Karibu sana, karibu sana, sote hapa tuna hamu ya kukusikia. Falitafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik.
Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Subhanaka Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay', وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. ثم الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن والاه، أما بعد. يقول الحق سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, natumai tumeyatega masikio yetu vizuri ili tuweze kuyasikia yale machache ambayo tutaelezana leo. Na huku kuyategesha masikio yetu vizuri, pamoja na kwamba ni kawaida yetu, lakini pia kwa yale maelezo yaliyotangulia kutoka kwa mwalimu wangu, kutoka kwa shekh wangu Asayid Ahmad, pia yamezidisha ule utulivu, ili manake hapa leo kutazungumzwa nini. Na mimi kiupande wangu nilikuwa natega sikio kwake yeye pia nisikize atanieleza vipi ili nijue na haribu ama natengeneza. Lakini kwa vile alivyoeleza, basi naona hapa leo pameharibika kabisa. Hapa hakuna cha kusema hata kimoja. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru yeye pamoja na nambari kubwa sana ya walimu ambao wamesababisha sisi tukaketi mahali hapa. Lau si juhudi zao, lau si bidii zao, basi kwa hakika ambayo katika hali ya masomo akili yangu ilikuwa haijatulia. Kwa hiyo katika masomo kuna masomo kama mawili matatu haikufika ile 190, ikawa ziko kwenye 85, 88. Sitosahau ustadhi akiniita akiniuliza, Muhsin, una nini? Una tatizo gani? Mbona haukufika pale ambapo twapajua? Twajua wewe ni 199, mbona leo ziko hapa 90 hazijafika? Sitoisahau siku hiyo. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba walikuwa na hamu na walikuwa na bidii kwamba leo tuje tuwe hapa tulipo. Tumuomba Mwenyezi Mungu dua walizotuombea azipokee na ajalie tusiwaangushe insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, leo hapa twataka tusimame na barobaro. Leo hapa twataka tumzungumze barobaro. Lakini kumzungumza kwetu twataka tukasimame katika ni mambo yapi ambayo humpelekea huyu barobaro wa Kiislamu akaharibika. Ni mambo yapi ambayo Humpelekea huyu kijana wa Kiislamu baada ya kuwa wazazi wamefanya kazi yao. Kabla tuingie huko, kuna jambo moja muhimu sana tulifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la ubarobaro amelizungumza katika Qur'ani kwamba likingana ni jambo ambalo ni kubwa sana. Wanasema iko katika baadhi ya riwaya, wanataja kwamba iko katika baadhi ya riwaya inasema ayuha shabu atariku shahwatahu min ajli, ewe barobaro ulioacha matamanio yako kwa ajili matamanio. Ziko baadhi ya riwaya zinasema huyu barobaro huambiwa anta kabadhi malaikati, wewe heshima tunaokupa basi haina tofauti na baadhi ya malaika ile heshima ambayo twawapatia. Kwa nini? Kwa sababu si sana kumuona barobaro katika ubarobaro ni mustaqim, katika ubarobaro amenyooka, amelingana, yuamcha Mwenyezi Mungu. Si sana jambo hilo kutarajiwa kupatikana, bali sana sana tena umri ukianza kwenda hapo baada na nini, lakini katika sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amewasifu wale ashabul kahfi ambao Mwenyezi Mungu alipowasifu aliwasifu dunia, kuacha mambo ya uongozi, kuacha madaraka kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu amewataja kama tulivyosomewa, akatuambia nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq, sisi tutakuelezea habari zao. Hao wanaotajwa hapo habari zao tutaelezwa ni vijana. Nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq, tutakuelezea habari zao kwa haki kabisa. Inna kahfi walikuwa ni vijana, lakini vijana hawa amanu bi rabbihim, ni vijana waliokuwa wamemwamini nani? Mola wao. Lakini isitoshe wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Ukisoma ile historia ya wale ashabul kahfi utapata ni vijana ambao walikuwa watoka kwenye sehemu zenye uwezo, watoka kwenye zile nyumba za uongozi, lakini wakaamua uongozi uende, madaraka yapotee, sisi tutashikana na Mola wetu Jalla Jalalu. Na kwa kuwa jambo hili la barobaro kulingana ni nadra sana, ni jambo ambalo si rahisi kutokea, ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatujulisha kwamba katika wale watu saba watakaofinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu, Mtume katika nashaa fi ibadatillah, barobaro aliyekulia katika nyumba katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini barobaro huyo ameingizwa? Kwa sababu barobaro kukulia katika ibada ni jambo ambalo ni la kuzingatiwa sana na ni jambo kubwa sana. Kwa ajili hiyo kadhia ya shabab, kadhia ya vijana, Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi kuonesha ya kwamba ni kadhia muhimu, kadhia ambayo kwamba twatakikaniwa tuiangalie kwa umakini. Sasa mmoja katika wanazuoni ameandika akasema, idha nadharna nadhratan fahisatan fi shabab, tukima barobaro katika hawa vijana, amkanna an nahkuma min haythu al-umum bi anna ash-shababa thalathatu aqsam. Anasema tunaweza Tukatoa hukumu kwa ujumla kwamba vijana wako katika grupu ngapi? Grupu tatu. Tukiangalia tu haraka haraka tutawapata wako katika makundi matatu. Kundi la kwanza sema kuna shabun mustaqim, barobaro aliyelingana, barobaro aliyenyooka, barobaro aliyekita kisawasawa katika ibada. Huyu tumuweke ni kundi la kwanza, ashabul mustaqim. Kundi la pili anasema tunaweza tukasema ni ashabul munharif, barobaro ambaye ashaharibika. Yani kuna ule alolingana, kisha kuna ule ambaye si wetu tena, munharif, ametoka katika barabara. Kundi la pili asema. Kisha tuweza tukaweka na kundi la tatu la mwisho, kuna shabun mutahayyirun baina baina, barobaro aliyechanganyikiwa, barobaro ambaye amekorogeka, baina baina, hayuko katika wale walolingana wala hayuko katika wale walioharibika, yuko hapa kati. Ona amekuja upande huu amelingana, mara kuna yani yuko hapa katikati hapa, shabun mutahayyirun baina baina. Shabun mustaqim ni upi? Anasema ashabul mustaqim, yule wa kwanza aliyelingana aliyenyooka ni huyu, fahuwa mu'minun billah, ni yule barobaro anayemwamini Allah, muqimun lis-salah, anayesimamisha swala zake vizuri, muaddin lizakah, zaka ikiwa imempasa yuwaitoa zaka ile, mumtani'un an shahawatihi, anayejizuia hafuati matamanio yake, swaimun li shahri Ramadhan, ikifika Ramadhani yuwafunga vizuri, wama ila dhalika mimma yushiru isharatan wadihatan ala annahu mustaqim, na mambo mengineyo wewe ongezea yale ambayo yaonesha wazi kwamba huyu kijana ni kijana aliyenyooka. We muangalie yule ambaye yuingia katika maelezo haya, huyo ndio anayeitwa ashabu almustaqim. Kwenye swala humkosi, ikifika Ramadhani yuwafunga, yuwatendea wema wazazi wake, zaka yuwatoa, yuaishi vizuri na majirani zake, anao muda wa kusoma Qur'ani, anao nafasi ya kuketi kusikiliza anapoongozwa, akirekebishwa rekebishika, maneno yake maneno mazuri, haudhi mtu. Wewe muangalie tu utajua huyu ndio yule ashabul mustaqim, ni huyu hapa. Sasa shekhe baada ya kumweleza kharatul umma, ndio fahari ya jamii, fahari ya umma ni kupatikana mabarobaro kama hawa. Jamii yoyote ile ili ipate nafasi nzuri ni mabarobaro kama hawa wapatikane, mabarobaro ambao wana mchango kuisukuma ile jamii mbele, mabarobaro ambao wana mchango huko mitaani kukupendezesha, huko mitaani kukufanya kuwe kuzuri, misikitini kukufanya kuwe kuzuri, wapo kila kitu wako vizuri. Anasema mabarobaro kama hawa ni fahari kubwa katika jamii. Hili ni kundi la kwanza. Anasema ashabul munharif, yule barobaro wa pili, yule ambaye tayari si wetu, ashapondoka, ashatoka katika barabara, ni upi? Anasema fahuwa alladhi la yubali bima adaa min huquqillah, ni yule ambaye hajali amepoteza haki za Mungu ngapi, hajali ametupa maamrisho ya Mungu mangapi, hata habari hapati. Wala min huquqi aladamiyin, hajali haki za binadamu ngapi amezitupa, hana habari. Yeye akimkosea Mungu hana habari, akikosea binadamu hajali. Yani yeye muhimu apate kula na kulala tu basi.
Nyinyi mtangala nyinyi, kama nimewaudhi shauri zenu, Mwenyezi Mungu niloyafanya kama hajayapenda khalas, mimi sijali. Ndio huyo barobaro namna alivyo. Anasema alladhi huwa fawdawi, barobaro huyu ni barobaro fawdawi, mtu wa fujo fujo, mtu matata matata, muharibifu. Faqidul ittizan fi tafkirihi wa sulukihi, ameshapoteza timing ya fikra, ameshapoteza timing ya mwenendo wake. Ananiyun fi tasarrufihi la yaqbalu alhaqqa min ghairihi, barobaro ambaye ni mbinafsi katika mambo yake, akifanya kitu akubali kuelezwa, akielezwa yeye ni mkali, yeye kila wakati ataka ugomvi, vita, na akianza vita hamalizi mpaka hakikisha ametoa uhai ama amemhasiri mtu. Ndio mwenendo wake huo. Anasema huyu ndio ashabul munharif, huyu amepondoka. Baada ya maelezo haya akasema fahadha, mabarobaro kama hawa wakipatikana mahali, shumun ala nafsihi wa nakbatun ala mujtamaihi, ni ukorofi kwake yeye binafsi na ni majuto kwa ile jamii yake aliyoko. Wewe angalia katika wale mabarobaro ambao wako mitaani na washaharibika, yeye mwenyewe ule barobaro kuna wakati uketi akailaumu nafsi yake. Usifikirie kwamba hapati muda kujilaumu, hupata muda akajirudi katika nafsi yake, akajiambia mimi lakini nitamwaga damu za watu mpaka lini? Akajirudi yeye mwenyewe, kisha alafu na jamii sasa yamrudi. Watoto kama wale, vijana kama wale, ni afadhali kijana kama yule kule kuliko kijana kama yule pale, kwa namna alivyomkorofi. Kwani ukisoma ile hadithi ya yule mtu aliyeua watu 99, sababu ya kumfuata yule mfanyi ibada kwenda kumwambia, je, mimi Mungu atanikubalia toba yangu? Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ni kwamba amejirudi nafsi yake, ameua mpaka amefika 99. Baada mtu mwenyewe ameelekea kwa Mungu, akaona huyu ndiye, acha muulize. Akimuuliza bwana na yeye si msomi, ni ibada tu, akamwambia una wazimu sana wewe. Yaani Mwenyezi Mungu aache kusamehe watu wengine akusamehe wewe, na katika mikono yako kuna roho 99 umezimwaga, usamehewe tu. Ah, wapi? Mwenye huyo mathbut, sio? Wacha tugonge 100, akamaliza na yule. Lakini bado yajirudi katika nafsi yake. Ndio maneno tunaambiwa fahadha shumun ala nafsihi, yeye mwenyewe katika nafsi yake ni ukorofi, huketi akajilaumu. Kuna ile mahakama inaitwa mahkamatul dhamir, ukaketi peke yako, ukajitia jela peke yako, ukajipandisha kizimbani peke yako, ukajihukumu peke yako, alafu ukajitolea hukumu peke yako. Inaitwa mahkamatul dhamir. Waketi peke yako, kisha ndani ya moyo ndo jela, ushajitia jela, mimi nimejifunga, natokaje? Alafu anza kujiambia ilikuwaje nikafanya. Sasa huyo ndio jaji amekuuliza, alafu ajijibu, lakini sasa ilikuwa siku ile mfanyeje mimi? Wewe peke yako. Sasa nitatokaje mahali hapa mimi? Uketi yule barobaro akajilaumu. Yule mtu wa 100 alipomaliza bado roho ya msuta, akamuona, akatafuta, akamuona mwanachuoni msomi, akamwambia mimi nikitubu toba nayo, nimeua watu 100 mimi. Yule akamwambia, na nani mwenye uwezo wa kukuzuia wewe na kutubia kwa nani? Lakini gura hapa ulipo, nenda ardhi fulani utapata watu wafanya keti na hao waabudu mpaka ufe, mpaka mwisho wa hadithi kama inavyofahamika. Kwa hiyo nini? Ni kwamba huketi yule barobaro yeye mwenyewe akajihukumu. Ashabul munharif ni ule mfano tuloelezewa na mmoja katika shuara, akaandika maneno ya mfano wa kisa kinachoonyesha barobaro akiondoka katika ule mstari wake, hata babake na mamake aweza kuwaua, baba na mama aweza kuwamaliza, wala hajali.
Anaandika maneno, anasema aghara mru'un yawman ghulaman jahila binuqudihi kaima yahiqa bihi ad-darar. Ipo siku moja kuna mtu alikwenda kumdanganya kijana mjinga, akamdanganya na pesa. Lengo la kumdanganya ni ule kijana adhurike. Qala, alimwambia ule kijana hivi, i'tini bifuadi ummika ya fata, kijana niletee moyo wa mamako, nenda kwa mamako uniletee. Ukifanya hivyo, wala kaljawahiru wadarahimu wadurar, jauhar, madhahabu, manini, dirham, durru, yani chochote unachotaka utapata. Almuhimu kamuue mamako uniletee ile moyo wake. Na mpaka huyu bwana kumwambia yule kijana kamuue mamako niletee moyo, ni kwamba ni shabun munharif, ni kijana tayari ashatoka katika barabara. Huwezi kumfuata kijana yoyote umwambie maneno kama hayo, ila kwanza umemwangalia ukamuona huyu ndiye wa kuambiwa hivi, huyu letee moyo wa mamako. Anasema faata, kijana akadanganyika akaenda. Faaghraza khanjaran fi qalbiha, kamdunga bisu mamake katika moyo, mama akafa. Walqalba akhrajahu, na moyo akautoa wa mama. Angalia namna kijana akipondoka nini aweza kufanya. Haya ni maneno yameandikwa, si kwamba ni kitu kilitokea kwamba kweli kuna bwana alimtuma kijana nenda kamuue mamako, la, ni picha wapewa ya kwamba akipewa pesa nyingi mamake mzazi, babake mzazi aweza akawatoa uhai. Anasema walqalba akhrajahu, moyo akautoa. Waada ala al-athar, akarudi haraka haraka kuupeleka kule alikoambiwa, ili ndio akapate nini? Akapate pesa. Huyu mwenye kuandika anasema lakinahu min farti sur'atihi hawa, huyu kijana kwa ule haraka nyingi akapokea zile pesa alianguka. Alipoanguka njiani, fatadahraja alqalbu almu'affaru bilhajar, ule moyo ukamdondoka mkononi, ukabingiria, ukagongekana jiwe. Ule moyo ukamwambia ule kijana, yani ile huruma ya mzazi, pamoja na kwamba umenitoa uhai, lakini ile huruma bado iko pale pale. Kwa hiyo ule moyo ukaongea kwa huruma. Nadahu qalbul ummi, ule moyo wa mama ulioanguka ukagongekana jiwe ulimwambia ule kijana, ukamuita, wa huwa muaffarun, na ule moyo umebingiria, ukamwambia waladi habibi hal asabaka min darar, mwanangu kipenzi changu umeumia? Yani baada ya kuwa mtoto huruma hana, amekwenda mpaka moyo ameutoa, lakini bado mzazi huruma anayo, amuuliza mwanangu umeumia? Sasa maneno haya yaandikwa kukupa picha kwamba barobaro akishakuwa munharif lolote aweza akafanya. Ndio maana tukasema huyu si wetu, ashatukimbia. Juhudi lazima tuifanye, lakini zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni sampuli ya pili. Anasema shu'mun ala nafsihi, ni ukorofi katika nafsi yake, wa nakbatun ala mujtamaihi, na hata ile jamii yake humchukia barobaro mfano kama hono. Hakuna atakayempenda barobaro ambaye ni maharibifu. Sampuli ya tatu. Na hapa kwenye sampuli ya tatu ndipo tunapopataka kabisa tueleze yale maelezo yetu. Sampuli ya tatu ni ashabul hair, barobaro aliyetweshea, aliyechanganyikiwa. Huyu yupi? Anasema fahuwa almutaraddidu baina muftariqi turuq, ni barobaro ambaye yuko katikati ya barabara, hajui ende kulia wala hajui ende kushoto. Akiangalia kulia Akuona kwa fanana na yeye, kwa nifaa niende. Akiangalia kushoto pia akuona kwa fanana na yeye, kwa mfaa aende. Ashabul hair. Kwa nini yuko hivyo? Kwa nini akiangalia kulia yaona kwa nifaa niende, na kushoto pia kwa nifaa niende? Sasa yuko katikati, hajui ende huku wala ende huku. Kwa nini yuko hivyo? Anasema li'annahu arafa alhaqa watma'anna bihi. Sababu kwamba yataka kwenda upande wa kulia, haki ameisoma, alisomeshwa chuoni, haki aijua, watma'anna bihi wa asha fi mujtama'in muhafidhin lishari'ati alislamiyya, ameishi katika jamii iliyoshika mambo ya dini. Kwao akizaliwa ameona baba ameshika dini, mama akiangalia upande wa baba, maami dini iko, akiangalia upande wa mama manini wajomba na makhalati dini iko, mashangazi dini iko, akiangalia majirani dini iko, chuoni amepelekwa, amesoma, ajua kuswali. Hichi ndicho kilichomfanya akiangalia upande wa kulia aona huku kwa nifaa, sababu mazingira alokulia ni mazingira hayo. Lakini kwa nini basi wataka kwenda na upande mwingine? Kama upande huu wamfaa aende, si aende tu, mbona na huu tatizo lililomfanya huku yaona nsawa nkienda, na huku pia nsawa nkienda. Sababu nini? Anasema illa annahu nfatahat abwabu sharri alayhi min kulli janib. Tatizo lililomfanya huku pia ataka kwenda ni milango ya shari ilimfungukia kwa kila upande. Kila upande milango ya shari ilimfungukia. Soma, wazazi wamefanya bidii kumsomesha chuoni, akhlaqi amefundishwa, wazazi wakimpeleka kwenye madarasa, wazazi wakijaribu kumuongoza kila kitu. Kwa hiyo akienda upande wa watu wa msikitini, ndivyo alivolelewa tangu mwanzo, ni sawa kabisa aende. Tatizo limekuja wapi? Tatizo limekuja mambo ya kidunia pia anayo, mambo ya kidunia pia yamemteka. Alipitia pitia mambo ya kidunia, akaona kweli twaswali, kweli nimefundishwa kila kitu, lakini dunia nimewekewa mkononi. Pale nyumbani kuna wifi pia nimewekewa, pia simu kubwa ninayo, naona nitakacho pale. Sasa kuna ile thakafa gharbia pia imemwingia, maendeleo anayoyaona kutoka magharibi pia amemvaa. Sasa akijiangalia huu upande, unajua mimi kijana na maisha mafupi, ndivyo masivyo? Kwa hiyo sasa huu upande mimi wanifaa hunu, huu ndio upande wa vijana kula maisha wewe. Lakini nikiangalia upande huu, ndivyo nilivyofundishwa, ndivyo nilivyoelekezwa, ndivyo nilivyoongozwa. Sasa mbakia kuchanganyikiwa, huku kwenda ataka na huku kuona pia kwa mfaa, amebakia katikati. Ndio huu tukamuita ashabu alhair ama almutahayyir, ametweshea. Na hawa ndio vijana wingi wanaopatikana katika jamii. Wingi katika sisi ni mutahayirun, tumechanganyikiwa, hatujui twende msikitini wala hatujui twende katika majumba mengine ya ibada. Twaona msikitini mkwetu, huku pia naweza kuingia. Twaona huku ndiko nilikoelekezwa, lakini huku pia kwa nifaa. Na ndio utaona wewe, angalia talabatul ilmi, angalia sisi tunaosoma, tuko madrasa, twafundishwa vizuri, twavaa vizuri, mavazi ya kidini, swala tano. Madrasa ikifungwa tu, makanzu, kofia, vikoi yote yamfichwa, sio kando, vitabu vya uradi, miswahafu yote kando. Kwanza kuna hunu upande mwingine nao pia watufaa uno. Kwa hiyo tuendelee upande mwingine. Ile mujarrad wa madrasa ikifungwa tayari zile akhlaq zaanza, ila wachache tu, tayari kila kitu chavuliwa, kila kitu chawekwa kando. Baadaye hayo ni maandalizi uje uchanganyikiwe. Hayo ni Maandalizi baadaye uje uwe mahali huku hujui uende kwa sababu umesoma, lakini huku hujui uende kwa sababu hujui uende wapi. Haya maneno kwamba hawa ndo wengi si yangu, ni maneno ya huyu shekhe, na shekhe ni Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika kitabu chake Min Mushkilati Shabab. Anasema wa hadha alqismu, kigawanyo hichi cha vijana waliochanganyikiwa hawajui ende wapi, yakthuru fi shababin nalu ba'dhan min athaqafati alislamiyya lakinnahum darasu kathiran min alulum alkawniyya fawaqafu hayara amama athaqafatain. Vijana kama hawa ni wingi waliosoma madarasa kisha wakaijua dini, pia wakasoma na mambo ya kidunia pia yakawavaa. Sasa wamebakia hawajui wende upande wa dini wala hawajui washike haya mengine, wamebakia katikati. Vijana hawa ndo ambao tunataka tuwazungumzie sisi. Hawa mutahayirun, hawa waliotweshea wako katikati ya barabara. Ni kipi ambacho chafanya mpaka kijana baada ya kuwa ametweshea hakuja upande wetu wa ibada, alienda kule kwingine? Si amechanganyikiwa? Ilitakaniwa kumoja kumvute, na sana sana avutwe na huku kwetu. Mbona akavutwa kule akatokomea akapotea kabisa? Haya yalomfanya akabadilika na akaharibika kabisa ni yapi? Jambo la kwanza katika mambo yanayomfanya ashabul hair halafu mwishowe akapotea kabisa, jambo la kwanza ni alfaragh. Alfaragh, nafasi. Ana muda ambao hauko programmed, muda upo tu, haujapangiwa chochote. Kuna muda anajiketia tu, huo muda ndio ulomfanya akaenda upande ule, hakuja upande huu. Kuna muda fulani ameketi, ana nafasi. Mimi kama mzazi nikaona mwanangu amechoka, ataka kupumzika, mwacha apumzike. Kumbe yeye kama kijana hafai kupumzishwa. Ukimpumzisha ule muda yujipangia program, hiyo program ndo ambayo imemfanya sasa akaenda ule upande mwingine akapotea. Jambo la kwanza linalomfanya kijana kuharibika na kupotea ni awe na alfaragh, nafasi. Ule mmoja ametuambia inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Ubarobaro ukipatana na alfaragh, nafasi, yani ni barobaro na una muda uko free, mafsadatun lilmar'i, yaharibu mwanadamu. Kuharibu kulioje, yanaharibu kwelikweli. Ubarobaro ukipambana na nafasi. Nini la kufanya? La kufanya ni nafasi zizibwe. Ukishamuona kijana wako huyu anakokwenda atachanganyikiwa, atakuwa hajui yadhhabu ila al-yamin am ila al-yasar, hajui ende huko wala huku. Anza kumuondolea nafasi, asiwe na nafasi. Kila muda huo upangie wewe. Ukiamka alfajiri, program ni hii mpaka hapa, baada ya hapa yafuata hii, baada ya hapa yafuata hii, baada ya hapa nikuone nyumbani, baada ya hapa kuna hili, ipange. Na ndivyo zilivyokuwa zimepangwa na wazee wetu zamani. Hawakuacha kuwe na nafasi ya mtu kujipangia yeye. Ukiamka alfajiri, jambo la kwanza msikitini. Msikitini hakuna kulala, soma Qur'ani mpaka ufike wakati wa swala. Keti kwenye hizbu, keti kwenye halaka ya Qur'an mpaka imalizike. Ikimalizika nyumbani, aidha ni wa madarasa ama shule. Ukirudi vua virago vyako madarasa. Kimaliza rudi fanya khidma za nyumbani, utumwe hapo utumwe pale. Kimaliza keti uanze kutwalii masomo yako. Wazee waliweka mpaka masomo ya kuwasomesha watoto magharibi majumbani. Baada salati al-maghrib pale ndani ya nyumba Imma mzee yeye ndo anayewasomesha, au ni muda wa kuweka adhkari ndani ya nyumba, kusoma adhkari, kusoma Qur'ani, mpaka ule mle muda ikifika kubaila al-ishai kushaswaliwa, mtu macho hayaoni tena, ni ale. Baada hapo yafikiria kulala tu, alfajiri program zaanza tena, hakuna nafasi. Lakini ilipokuwa nafasi imeachwa, atakwenda akasome, amechoka huyu, ataka kidogo apumzike, sijui ende wapi, akatembee ende wapi. Sasa hizo nafasi zilizo ndani mwa ubarobaro ndizo zilizoanza kupelekea vijana kuharibika. Mmoja katika vijana wenzangu aniambia siku hiyo, aniambia mimi najuta kwa nini nilipokuwa mdogo ile nafasi ambayo ilikuwa nyumbani naitafuta nilipewa, najuta. Ilikuwa nikitafuta nipewe nafasi mimi hizi Jumamosi, Jumapili sende madrasa, nisishughulikiwe, nipumzike. Wiki nzima nimeenda shule, nimesoma ma homework, nimechoka, angalau Jumamosi na Jumapili mpate kupumzika. Najuta kwa nini ile Jumamosi na Jumapili niliruhusiwa hiyo nafasi ya kupumzika, najuta. Kwa sababu hiyo ndo lao ingelikuwa ile nafasi sikupewa, Jumamosi na Jumapili nimebaniwa vile vile, huenda mimi nisingekuwa hapa leo. Kwa jambo la kwanza kabisa linalomfanya ashabul mutahayyir, barobaro aliyechanganyikiwa, asishike ule upande wa ibada akashika ule upande wa kupotea, ni kwamba kwanza alikuwa ameachiwa nafasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi sihhatu wal faragh. Jambo la pili wanasema ni aljafau walbu'du baina shababi wa kibari sinni min ahlihim wa min ghairihim. Distance, umbali unaotengenezwa, hana ukaribu na mzazi wake wala hana ukaribu na mzazi mwingine, hana ukaribu na mzazi yoyote. Yule barobaro ukaribu wake ni mabarobaro wenzake, yuko tayari mambo yake akawaelezee mabarobaro wenzake, si mzazi wake. Hatari ya pili, baina ule kijana na mzazi wake kuna kagapi hivi kiasi cha kwamba akiwa na tatizo yuaona ni bora akamuelezee rafiki, lakini asiende kumwelezea mzazi wake pale nyumbani. Sasa huyo anayeelezwa huyo si atatoa suluhisho, atatoa way forward, tufanye nini sasa? Sasa hapo ndipo anapomfanya apotee. Ile nafasi izibe, usiweke nafasi baina yako na mwanao, muweke karibu. Tuliambiwa katika maneno sahibuhu la'ibuhu sab'an wa 'allimhu sab'an wa sahibuhu sab'an, mbebe nini saba inayokuja mfunze ni kusoma, saba inayofuatia suhubiana naye, unakokwenda nenda naye, apate kujifundisha mambo ya hikma, apate kujifundisha mambo ya heshima, suhubiana naye. Akishaanza kuingia 21 tena hapo saba zote tatu zimeisha, mpe mke huyo kijana sasa barabara kabisa. Cheza naye saba, msomeshe saba, suhubiana naye ngapi? Saba. Sasa ile nafasi ikipatikana itaharibu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika ile moja ya masiku Mtume yuko na Sayyidina Al-Hasan ibn Ali, yuambusu Sayyidina Al-Hasan. Hadithi inasema qabbala Rasulullah Al-Hasan ibn Ali, Mtume alikuwa yuambusubusu Sayyidina Al-Hasan, na hapo alikuwa mmoja katika maswahaba tena watukufu aliyeshuhudia baadhi ya vita, akiitwa Al-Aqra' ibn Habis. Akastaajabu, Mtume abusu wajukuu zake, kumbusu kabisa hivi kwenye mashavu huku. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna li asharatan min alwalad, min watoto 10.
Ma qabbaltu minhum ahada, sijabusu hata mmoja. Watoto wangapi? Watoto wakifika 10, ikiwa hajabusu hata mmoja, ujue wa 10, ikiwa mfuatana mwaka mwaka, wa 10, wa kwanza ana miaka 10. Ikiwa kila mwaka kumezaliwa mtoto, wa kwanza ana miaka mingapi? 10. Wa pili ana 9, wa tatu ana 8, ikiwa mfuatana mwaka mwaka. Ikiwa miaka miwili miwili, wa kwanza ana 20 hapo. Ukisema nina watoto 10 na wampishana miwili miwili, ina maana mwanao wa kwanza hivi sasa ana miaka mingapi? 20. Unaposema sijabusu hata mmoja, maana yake una miaka 20 hujawahi kubusu mwanao. Yule alofika 20 hujawahi kumbusu miaka 20. Si jambo la kwamba ati wote 10 yenu ukaona tu kitu kidogo kwamba alikuwa kushika kubusu, la, ni miaka iko hapo. Watoto 10 hakuzaliwa siku moja, ni miaka hajabusu hata mtoto mmoja. Huo ni umbali ama si umbali? Yule wa miaka 20 atakuwa na ukaribu na babake, bila shaka itakuwa akiwa na jambo amtafuta yule ambaye wamuona yuko karibu naye, na kwenda kumweleza. Yule mmoja anasema, nilimpigia simu mke wangu, natoka kazini, niko kwenye gari, nikamwambia mke wangu niko njiani naja, nikuletee nini? Mke akamwambia usiniletee chochote, njoo tu wewe, kila kitu kiko. Akamwambia fanya haraka chakula basi, mimi siko mbali kufika, nifanyie haraka chakula. Anasema mke akaiweka simu kando, akasahau kuikata. Bwana akamsikia mtoto akiitwa Samir, mtoto amwambia mama, baba niulizia. Mama akamjibu, ankuulizia, kawaida yake kila akinipigia simu mpaka akuulizie, na hakumuulizia. Baba aliposikia mazungumzo antajwa, akaiweka gari kando, akatulia na simu yuasikiza. Samir yasema nini? Mtoto amwambia mama, mimi najua baba mimi hanipendi, hana time na mimi. Atakuja hapa nyumbani, akiingia umwekee chakula, akimaliza kula atoe makaratasi yake, aendelee na kazi zake, arudi zake chumbani. Mimi baba hata sidhani kama huwa yuaniona niko humu ndani. Baba asikiza mazungumzo. Mtoto akamwambia baba, akamwambia mama, wakumbuka juzi katika mtihani nilifaulu, nikapatiwa zawadi, sijui kitu gani cha kuchezea. Nilimfuata baba anifundishe kucheza, pia nafasi ya kunifundisha mwanangu. Baba akaona mpaka mtoto wangu ikiwa yuamwambia mamake maneno haya, ule umbali baina yangu na yeye umefikia mahali hatari sana. Asema pale pale akamsikia mtoto amwambia mama, basi mama nipatie simu nicheze game. Asema nikakata haraka ili asijue kwamba hapo. Asema nikajia nangu nifanye nini? Niondoe, niwe karibu naye mpaka akiwa na kitu awe tayari kunikimbilia mimi kunieleza. Na hata ukiangalia wewe banati zetu wingi, asili ya kuharibika ni kwamba kumwambia mzazi wake na haja ya shilingi 500 hawezi, kwa ule umbali ulioko, kwa sababu lazima ueleze utaka 500 ya nini, wala wavaa, ukiwa mgonjwa na kutibu, 500 kazi gani? Wifi na kuwekea, unakununua bundle wewe, 500 ya nini? Sasa haya maelezo mengi haya, lao nitamwambia mvulana fulani bila maswali, hiyo itaingia. Ikishaingia ni bure ile, ni sadaka ile. Mbona ukuleta msikitini? Na msikitini twazitaka. Bila shaka italipwa ile. Kuharibika huko kufuatia ule umbali ule unaopatikana una mchango mkubwa wa watoto kuharibika, mchango mkubwa kabisa. Aliporudi nyumbani asema nikaingia, nikamkumbatia siku hiyo, nikakaa naye, nikarekebisha ile hali mpaka ikafikia mahali mwanangu akawa sasa uko karibu na mimi, akiwa na kitu haja kunieleza mimi. Hali isifikie hapo. Wale wengine walipolelewa na mzazi wao, lakini mzazi yuko busy na kazi, akiamka asubuhi kazini, akirudi jioni, mmekula nini, kila kitu mfanyikazi awafanyie. Watoto walipomaliza masomo Wakaona huyu mzazi hakuwa na haja sisi tuwe watu. Yeye alikuwa akifikiria tu sisi haja yetu nkula basi, hatuna haja na uwepo wake. Wakajiambia kama alikuwa hana haja na uwepo wetu, hata sisi pia hatuna haja na uwepo wake. Yeye alifikiria sisi tunataka kula, kuvaa na kulala, na sisi pia tuamini yeye kwa sasa ataka kula, kuvaa na kulala. Tutakachokifanya, tumuondoe ndani ya nyumba, tumpeleke nyumba ya wazee huko tukamweke, tuhakikishe yuala, yuavaa, yualala. Yeye alituendea mbio sisi tupate hayo, na sisi tufanyeni kazi huko aliko apate hayo hayo. Alituwekea mfanyikazi kutuangalia, na huko tunakompeleka kuna wafanyikazi watamwangalia. Wakamchukua mtoto wakatoka naye, ambia ni mzazi wetu, mbona mmemleta hapa? Huyu katika ubarobaro wetu hakuwa na haja na sisi, na sisi hivi sasa hatuna haja na yeye. Wala wakamwambia la, hatuwezi kupokea mzazi ambaye ana watoto tena watoto wake wafanya kazi vizuri, rudini naye. Njiani wakajiuliza tumpeleke pi? Hajui apelekwe wapi yeye. Wakaenda naye baharini, wakamwacha baharini, kisha wakamwacha na barua imeandikwa pale, wewe utakayempata huyu mpeleke nyumba ya wazee. Wakamwacha ile barua mwenyewe mpaka time zapotea. Kuna mtu pale baharini akamuona huyu mzee anketi hapa sana huyu, akamfuata kumuuliza, mbona umeketi hapa muda mrefu? Mzee akamwambia nasubiri wanangu. Oh, wamekwambia watarudi, watarudi. Sawa, bwana afuata shughuli zake. Lakini baada ya muda jua lazama. Amuuliza tena, amsubiri nani? Nasubiri wanangu. Ah, hawa watoto kwani wameenda wapi? Mkononi umeshika nini? Ah, hii barua wamenipa na wasubiri barua yao. Hebu nisaidie nayo. Bwana akichukua akisoma akamwambia hawa hawaji. Hawaji. Wajua kilichoandikwa hapa? Wameandika kwako wewe utakayempata huyu mzee mpeleke nyumba ya wazee. Sisi hatuna haja naye. Mzazi yangu akilio, wanangu waweza kunifanya hivi? Naam, wewe ulika nafasi. Sasa ile nafasi ni lazima iondolewe, kuwe na ule ukaribu. Hili ni jambo la ngapi? Jambo la pili. Adhana. Okay,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna
Hayya ala salah.
la hawla wala quwwata illa billah.
Hayya ala salah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kidogo kidogo. Tumalize kwa haraka, wakati umemalizika. Katika mambo ambayo humfanya kijana kaharibika, jambo la tatu, al-ittisalu biqaumin munharifin, kumruhusu yule kijana awe na ukaribu na watu ambao tayari washaharibika. Ukajua kabisa kwamba Mtu fulani ameharibika, lakini ukamwacha kijana wako asuhubiane naye. Na Mtume ametuambia arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mtu humfuata yule alokaribu naye. Basi mwangalie rafiki yako nani, kwa sababu utafuata tabia zake. Na kwa haraka haraka, jambo la mwisho kabisa ni dhanna iliyoko kwa baadhi ya vijana kwamba Uislamu ni dini inaowaregesha nyuma na kuwanyima maendeleo. Kuna hii dhanna. Dhanna hii iko kwa baadhi ya vijana na iko kwa baadhi ya wazazi kwamba Uislamu ni dini ya kuregesha nyuma, Uislamu ni dini ya kunyima maendeleo. Yaani ukiamua kushikana na Uislamu umekubali kuwa mtu mshamba mshamba. Ukiamua kushikana na Uislamu umeamua kuwa mtu aliobakia nyuma, aliobakia nyuma hivi, aloachwa aloachwa. Sasa jambo hili likawapelekea wakaona ni afadhali nijifananishe na watu wengine ili niwe mtu aloendelea endelea kuliko nipende mambo ya kidini, kwa sababu nitakuwa mtu ambaye yuko nyuma yuko nyuma. Fikra ambayo ni ya makosa, fikra ambayo haiko sawa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, haya mawili tuliyoyataja hivi sasa tulikuwa tuyaeleze pia tuyafafanue, lakini kwa sababu wakati umemalizika, insha Allah taala kufikia hapa, haya ndio baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kuja kuyazungumza mbele yenu. Tuomba Mwenyezi Mungu kwanza ayapokee, na Mwenyezi Mungu ajalie iwe tuko katika husnu dhanni ya walimu zetu na mashekhe zetu, na ajalie tupate zile dua kutoka kwao na zile Fatiha kutoka kwao. Hapa yuko mwalimu wangu shekhe langu wa Sayyid Ahmad, yeye pamoja na ndugu zake na mzazi wake wote ndio waliosababisha sisi twaweza kusimama hapa tukazungumza haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran sana Ustadh Muhsin kwa kuwasilisha mada muhimu sana. Umezungumza na vijana, umezungumza na wazee. Bila shaka vijana wameelewa sababu gani zinawafanya vijana wapotee, na wazee vile vile wameelewa sababu gani vijana wapotea. Khulasa ya mazungumzo linalofanya kijana apotee ni upungufu wa dini. Pindi kijana anapokuwa hakufundishwa dini, basi ndio sababu inamfanya kijana akapotea. Sababu ya pili katika sababu zinazosababisha vijana kupotea ni asuhba asayia, marafiki wabaya, kama alivyoeleza almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu anakuwa kwa dini ya yule ambaye kwamba ni rafiki yake anayesuhubiana naye. Kila mmoja angalie asuhubiana na mtu gani. Tatu ni familia. Pindi familia inapokuwa haiko pamoja, mama na baba wako mbalimbali, au hata wakiwa pamoja lakini kila mmoja hajishughulishi kuwatizama watoto, pale ndipo nafasi inapopatikana kijana akapotea. Na kijana akitofunzwa na wazazi wake anafunzwa na nini? Na ulimwengu.
Dunia.
Na ulimwengu ima utakufundisha mazuri au utakufundisha mabaya. Sababu nyingine kwa khulasa aliyozungumza Sheikh Muhsin ni al-faragh, kuwa na faragha. Kijana hana kazi, hajapangiwa chochote cha kufanya, pale ndipo atakwenda kuzengea mukhaddirati, madawa ya kulevya, pale ndipo atakwenda kuangalia marafiki wabaya, pale ndipo atakwenda kufanya mambo yasiyofaa kufanywa. Wenye hikma wasema al-aqlu al-farigh, akili ambayo kwamba haina kitu, fahuwa midanu shaitan, ni uwanja wa shaitan. Shaitani anaingia pale anapomwona mtu hana kazi ya kufanya. Bila shaka ni muhimu vijana wetu tuwapangie.
Kisha mwisho kabisa muhadhara mzima, suluhisho mwanzo, kuwe na ushirikiano baina ya wazazi, kuwe na ushirikiano baina ya madrasa anaosoma kijana, kuwe na ushirikiano baina ya mashekhe na walimu na msikiti, na kuwe na ushirikiano na jamii kijumla. Kukipatikana ushirikiano kama huu, basi maneno yote aliyozungumza Ustadh Muhsin yataweza kuwa na natija kubwa sana na kutapatikana mabadiliko kwenye jamii yetu. Shukran jazilan Ustadh Muhsin, maneno yako wallahi yametugusa sote.
Asante, asante.
Bila shaka ni maneno muhimu sana, ni maneno mazito sana. Lilobakia sasa hivi ni kutekelezwa. Tutoe nafasi sasa kwa masuala. Bila shaka kuna masuala, kuna michango ambayo kwamba waliohudhuria watapenda kuchangia. Nafasi ni yenu, tunataka tusikie kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu awajazi khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Je, kulingana na hawa watoto kulipa kisasi kwa wazazi si makosa?
Naam.
Hawa watoto kulipa kisasi kwa mzazi wao si makosa?
Naam. Ndio makosa.
Lazima watapata makosa mbele ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Hawa watoto walilipa baba yao kisasi kwa wao hakutizama, na wao wamekwenda kumtupa kwenye nyumba za wazee. Sasa watoto watapata laana na hidaya.
Watapata.
Kwa hivyo hiyo si vizuri kwa watoto, ikiwa babake mtu amemuhora au mamake kulipiza hicho kisasi.
Naam.
Kwa hiyo kuwapa watoto jaziba hiyo za kututupa hawa,
Ndio.
hiyo jaziba kubwa. Hiyo jaziba kubwa kwa watoto.
Sasa tumefahamu. Naam. Okay. Nafikiri kwa ujumla maksudi ya maneno yako ni kwamba watoto kulipiza kisasi ni jambo ambalo kwamba halifai, na yule mzazi kama atawatolea radhi watakosa radhi zake, na hapa duniani watasumbuka na watataabika kwa sababu wao wamemkosea ule mzazi wao. Na sisi tumeambiwa radhi za Mwenyezi Mungu ziko pale kwenye radhi za wazazi wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu ni pale wakasirikapo wazazi wawili. Sasa huwezi mtu kwa mzazi wewe ndio ukamtupe awe amefurahika, lazima amekasirika, na akikasirika Mwenyezi Mungu pia atakasirika. Kwa jambo kama hili ni jambo ambalo halifai kabisa kwamba kijana atake kulipiza kisasi kwa mzazi wake. Shukran, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh Ustadh Muhsin kwa darasa yako, mashallah imetupa ilmu na tumefunguka kiilmu.
Naam. Ahsante.
Swali langu ni kulingana na tuseme dini ya Kiislamu, nadhani si kwa vijana peke yake, hata ukiwa mtu mzima kama wazazi wako wako hai, we bado kwao ni mtoto. Kwa hivyo heshima yao itabaki pale pale kama wazee wako.
Bila shaka. Naam.
Vile tunavyoishi sasa, wala hatokupa heshima maharibi.
Magharibi.
Sasa sijui katika fikra kwa sahihi, mtoto wako tuseme tunao hapa mjini mwetu, akishachukua kitambulisho, wewe ushampa huria, huyu yuko free sasa, ashachukua kitambulisho. Sasa nafikiri vitu kama hivi ndo sisi tunatoka katika ile mujtamaa wetu twaenda katika kimaharibi. Fikra utapata mtoto yuwapotea haraka, inakuwa ngumu. Sisi tunajaribu kuwavuta, lakini wakishafika katika age zile za 18 and above, yule mtoto si wako.
Ndio.
Na wewe utakaposimama kufanya chochote, kusema ati wamdefend ni mwanao, sheria inakufunga, huna nguvu ile tena, huyu yuko independent sasa, tutasema hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo inshallah, pengine fikra kama hizi utatusaidia vipi kwa Wazazi ambao wataka watoto wao walike pale pazuri, lakini inakuwa ngumu kulingana na maisha tunayoishi inshallah.
Ndiyo, shukran.
Shukran.
Ama kwa hakika ulilolitaja ni katika mambo ambayo yako wazi dunia nzima, kwamba kijana akisha baleghe akafikisha miaka 18 kama hapa kwetu akachukua na kitambulisho, basi hataki tena kuingiliwa. Na si huyo tu, tumeongeze na mwingine. Kijana akishaoa akiwa na maisha yake nyumbani, ashatoka pia mwenyewe hataki tena kuingiliwa. Binti akiolewa labda akaachika pale nyumbani, hataki tena kuingiliwa, yeye pia ni mama. Mambo kama haya njia yake ya kuyatibu, kuyarekebisha na kuyatatua ni moja peke yake. Ni hawa watoto wetu kuanzia wanapokuwa wadogo twawakuza, kitu cha kwanza tunachokitia katika nafsi zao na roho zao iwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake basi. Kwa sababu sisi aghlabu huteleza kuanzia mwanzo. Watoto tunao, lakini kuanzia udogoni sisi tumewaelekeza katika hii dunia tu. Nafasi ya kumtambua Mwenyezi Mungu imefanywa ni kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo kuanzia udogoni yeye kitu cha kwanza ni mambo ya kidunia. Na ukisoma katika vitabu kama Fathul Muin amekwambia kwamba jambo la kwanza mtoto analotakaniwa kufunzwa ni afunzwe Mtume Muhammad ni nani, amezaliwa wapi, akapewa utumi wapi, alafu akaguria wapi, akafia wapi, Mwenyezi Mungu ni nani. Jambo la kwanza mtoto kuingiziwa nafsini mwake ni Allahu wa rasuluhu. Lakini sisi tumeiweka kinyume. Mtoto yule yule ambaye ashaanza kufundishwa ya kidunia, utaona madrasa labda waambiwa umri haujafika, bado ni mdogo, bado bado bado. Sasa lau tutawachukua ndani ya roho zao tutie ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, tauhid kiwe ndio kitu cha kwanza, mtoto huyo huyo atakuwa na atabaleghe na atachukua kitambulisho na pasipoti, lakini bado mzazi wake waweza kumpiga makofi na akanyamaza, hewallah, hasemi chochote, kwa sababu yuwajua ule utukufu na ule ukubwa wa mzazi kwa ile dini alopewa. Nafikiri ndio shekhe langu hapa akasema katika ufupi wa yale tuliyosema ni kwamba ile dini pia imekuwa kitu kichache, imepunguzwa. Kwa hiyo haya tukiweza kuyatibu, na wengi katika sisi nafikiri tumejiona kwamba mpaka tumekuwa watu wazima, lakini bado tukisikia mzee waingia ndani ya nyumba tuketi vizuri, na vitambulisho tunavyo, tumeoa, tuna kadha, lakini tukimwona mzee twarudi twa wadogo, kwa sababu walitia katika nafsi zetu kwanza, walitia ile dini. Sisi wetu kwa kuwa tuwapeleka kivengine, basi na fanya hili, natumai mambo yatakuwa barabara. Kwanza iwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Shukran sana ustadh kwa jawabu hilo. Na naja kwa swali la pili kwa kulingana na jawabu ulonipa sasa hivi.
Naam.
Niko na maswahib zangu, niko na ndugu zangu, marafiki zangu, tumesoma pamoja. Niko na mwalimu aliyenisomesha mimi, Mungu atuhifadhi sote, ambaye ilikwenda akawateja.
Amin.
Na kuna mahafidhul Qur'an ambao nasoma nao, lakini tulipoenukia walipokuwa mabarobaro wamepotea, hawako tena.
Ndio.
Si ati kwamba hawakusoma, ni watu tumesoma na wana ilmu.
Naam, wamesoma.
Sasa hii mujtama tukisema tuarudi kwenye kuwashika watoto kuanzia wadogo na ilmu, wako wengi sana tusoma nao tukiwa wadogo, walikuwa mahafidh na nini, lakini ukubwani wallahi astaghfirullah, sijui niseme nini, wamepotea. Si kwamba hawamtambui Mwenyezi Mungu, wamtambua, lakini kulingana na mujtama ama maisha tunavyokwenda ndio yamepoteza ndugu zetu wengi sana. Na hata mpaka sasa hii tuseme mateja wamesoma na ni watu wana ilmu, lakini wamepotea kulingana na mujtama ule ambao twaishi. Unaona? Sasa sijui sisi kama Waislamu tutafikiria fikra gani kama wale ndugu zetu Ama jamaa zetu tutawaregesha.
Naam. Fahamu. Kuna kitu sharti tukifahamu. Kuna kumjua Allah ni kitu na kuna kumwogopa Allah ni kitu chengine. Mtu atakuwa yajua huu ni mzazi wangu aliyenizaa na hamuogopi. Vitu viwili tofauti. Mtu ngofu kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na hakuna mfano mzuri kama mfano wa mtoto wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, aliyetoka katika nyumba ya utumi, babake ni mtume wa Mungu tu, lakini ilipokuja suala la kughariki, mtoto alikuwa katika walio so babake ni nabii kabisa, yapokea kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lakini ile hidaya ni kitu chengine. Kumjua Mwenyezi Mungu amjua, lakini muombe Mwenyezi Mungu akujalie uongoke. Ndio pale tukaambiwa tuseme Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola wetu ushatuongoza usituondoe tena, kwa sababu waweza ukasoma ukaongoka na ukatoka hivyo hivyo. Muombe Mungu ajalie usome uongoke ubakie. Sasa katika namna ya kuwaregesha, namna ziko nyingi, namna ziko nyingi ambazo twaweza tukafanya na tukajitahidi katika kuwaregesha huku. Na moja katika namna ni kila mmoja ili asiwe na sababu ya kubakia kule. Ni moja katika namna ambazo zitatufanya tuweze kuwaregesha huku, lakini inshallah mwalimu wangu atatumalizia katika namna za kuwaleta inshallah karibu warudi huku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi shekhe nina swali. Mimi kama kijana, mimi nina wazazi wangu, kila mmoja na mitihani yake.
Naam. Aywa.
Alhamdulillah. Sasa mimi nauliza swali moja. Nani yamfundisha heshima mwenzake? Nani yamfundisha heshima mwenzake?
Mzazi amfundisha mtoto.
Sio?
Ndio.
Wake?
Wako.
Wako. Lakini kalil, sio?
Bila shaka.
Sasa mimi kama kijana, mimi nitazungumza kikijana.
Sawa.
Unaijua lughatul arabia, sio? Siku hizi mtu atakimbilia asome fiqh. Umeelewa? Sasa kama sisi kama vijana hatuoni wazazi wetu wakisoma ile Qur'ani, akamwambia kijana wake kuwa hapa hii Qur'ani imesema hivi. Yani hakuna, yani wallahi ni dhaifu sana, yani mzazi kuwa hana ile kufundisha mtoto wake lughatul arabia. Ushaona? Mpaka kuwa ile lugha itengenezwe iwe sawa sawa, ndio mtu hata akisoma ile Qur'ani ile neno moja tayari likiingia katika akili yake ajua hapa hii Qur'ani hapa yazungumzia kitu fulani.
Naam, naam.
Umeelewa? Sasa ndio ile tabia itakuwa ina form. Unajua Qur'ani ni tabia. Na kama huielewi ile Qur'ani utasoma tu kama bumbuazi, lakini umeelewa? Sasa mpaka nyinyi wazazi muitie ilmu katika nyumba zenu, iwe ilmu ina, wajua mtu akiingia nyumbani mpaka asome dua, mtoto akisikia ile dua naye pia akiingia na isome ile dua, na ilmu nao pia Mwenyezi Mungu hutia ilmu katika ile nyumba. Ushaelewa?
Ndio.
Hiyo ndo nini kubwa sana sisi tuna nini tunaipata. Hiyo ndo aibu kubwa. Mambo mengi ya kuzungumza, lakini alhamdulillah ni kuwa ilmu lazima iendelee katika nyumba.
Shukran. Shukran, barakallahu fik. Nafikiri amesema alafu akajibu kabisa. Ni comment. Mashallah, umeongea kibarobaro na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na atakupa thabati inshallah. Shukran.
Shukran sana Ustadh Muhsin kwa majibu yako mazuri uliojibu. Masuala ni mengi, lakini kabla hatujawalaumu watoto kupotea, tujilaumu sisi wazazi. Swali la ndugu yangu zuri sana. Mtoto umepita pahali, mtoto amekaa, wewe umesimama. Wajibu si mtoto akusalimie wewe, wewe uliosimama ndio usalimie nani? Mtoto wako. Asalamu alaikum. Wazazi wengine waona kama itakuwa vipi mimi kama mzazi nimpigie mtoto wangu salamu alaikum, yeye ndo afaa anipigie salamu. Pia Mtume ametufundisha yule anayetembea amsalimie naye aliyekaa.
Mimi nikiwa mzazi basi niwe jeuri, smile. Si tabia za Mtume. Mtume alikuwa wakati wote akismile, wakati wote alikuwa na bashasha. Zile fikra za kuwa wewe ukiwa mzazi basi hakuna kucheka cheka ni fikra zimepitiwa na wakati. Lazima mtoto wako uzungumze naye, akuelezee ana shida gani. Sasa shida zake enda kazieleze kwa adui, kisha baadaye yule adui ampatie solution ambayo kwamba za kumpoteza. Mal asafi shadid. Haya maneno unayozungumza na nazungumza na najua kwa ilmu, kuna vijana katika jamii yetu sasa hivi wamepotoka na wameingia katika nini, mrengo LGBTQ. Watoto wa kiume wamekuwa wanawake. Kwa nini wamesikilia huko? Walikosa wazazi wa kuwarakibisha, wa kuongoza, wa kuwa na wao, wa kuwafundisha mazuri ni gani na mabaya ni gani. Wakakubali watoto wale kuwaachia barabara, kuwaachia social media, Facebook, TikTok ndio marafiki zao. Watafundishwa nini? Mzazi hana time na watoto, hataki kuzungumza. Akiingia amuonesha, mimi nikicheka cheka huyu atakuwa atanifanya bwege. Tuzungumzeni na watoto wetu. Wakati watakapokuwa na matatizo, wameambiwa fikra mbovu nje, atakuja kuuliza baba au mama, mimi nimeambiwa sijui hivi mwanamume afaa kulala na mwanamume mwenzake, je, haya mambo ni sawa? Utamrakibisha. Lakini mtoto aogopa, kwa sababu baba hajui isipokuwa nini? Mbao. Baba hajui isipokuwa nini? Kikoto. Haiwezekani. Lazima tujenge uhusiano mwema baina. Angalia Mtume alivyokuwa na uhusiano mwema na watoto wake. Sayyidina Al-Hasan na Al-Hussein walikuwa mpaka akiswali wanampanda kwenye mabega yake. Au hamkusoma sira za Mtume? Mtume hata siku moja hakujawahi kumpiga mtu, la mke wake wala watoto wake, hajawahi kuinyanyua mkono wake. Leo wazazi, ikiwa siku moja tu hakumpiga mtoto wake, basi mkono unamnyeza. Ah, leo sikumpata, leo sikumpiga hata kofi. Bila shaka tunahitaji dini za mabarazani na vijiweni, fikra za kuvuta bangi kisha muanze kudiscuss issue za kulea watoto, haiwezekani. Watoto mtajua namna kuwalea ukirudi kwenye Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Nataraji inshallah, samahani sana kwa kuwa labda hisia zilikuwa kali, lakini lazima tuambiane. Hasa Mwenyezi Mungu inshallah akaturakibisha sisi ili tukaweza kupata kizazi chema. Shukrani za dhati kwa ndugu yangu Ustadh Muhsin, Mwenyezi Mungu akulipe kwa darsa na muhadhara mzuri sana, na tutakukurubisha tena mara nyingine ukipata nafasi. Karibu sana hapa, wewe uko home ground, sio? Uko nyumbani, kijana wa mtaani, barabara ile kila siku anaipita, msikiti huu aingia usiku na mchana. Na leo ni vizuri sana vijana wa Kisauni wamezungumza na kijana cha Kisauni mwenzao, vijana wamepata ilmu kutoka kwa kijana, na hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akishajiisha, akiwasukuma vijana mbele, kwa sababu ajua vijana ndio Gen Z. Leo wakitaka kumuondosha Ruto hawa wanaweza, wao ni Gen Z, wakitoka barabarani Ruto atakwenda na maji, chochote wanachotaka. Vijana ndio power. Usisikie mabadiliko yaanza kwa nani? Kwa vijana. Mwenyezi Mungu inshallah amuhifadhi Ustadh Muhsin, Mwenyezi Mungu ahifadhi nyote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu, Mwenyezi Mungu atengeneze majumba yetu, Mwenyezi Mungu atutengeneze sisi tunaozungumza, atujalie tuwe ni wazazi bora kwa watoto wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.